Tubadilike. Makamanda peoples. Peoples. Kwa hiyo tunapokuja kusema maneno tunahitaji mtupe nguvu. Sisi hawezi kusema. Kila kinachoharibika wenyewe kupiga makofi. Hata kama wamechoka na chochote, hata kuna wanachokipata na CCM leo hapa. Hakuna wanachowaletea. Hivi akivaa nguo ya Chama cha Mapinduzi au akabeba kadi ya Chama cha Mapinduzi akaenda hospitalini pale, wanamwambia tunakutibu bure. Atuambie kama anatibiwa bure. Chama cha Mapinduzi akili zao zilishafeli tayari, hawana nia ya kutongoza. Na ndio maana ukienda kwenye shule zetu wanatugombanisha sisi watumishi. Chama cha Mapinduzi hao wanatugombanisha nini na watumishi? Wanaandika waraka wao kuleta chini kwamba nendeni kwa walimu, waambieni wazazi wachangie chakula, si msidebe, si malage, si vitu gani, vitu wa kadha. Wakati walisimama kwenye ilani yao ya chama wakasema kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 ni bure. Bure mnaiona? Si bora urudishe school fees walikuwa tunatoa zamani. Tujue tunalipia. Tunasomesha watoto kwa pesa. Lakini tunapoongea maisha mwingine anasomea. Mwambieni yeye huyo shuleni hatoi. Wanamwambia kwa sababu ni CCM sana, huwezi kutoa sado ya mahindi. Huwezi kutoa debe la mahindi. Aambiwe huyo. Kwa alikuwa akae kimya tumseme kwamba chama chake kimeishiwa plani ya kutongoza sisi wa Tanzania na wananchi wa kata ya Mtowisa na wanakwenda kwa ujumla. Makamanda Peoples, huyo huyo anayepiga kelele kama anasomesha mtoto sekondari anatoa mchango wa chakula wakati uliahidiwa bure. Ile ilani yao ile ilani yao waliandaa kwa ajili ya nini? Yaani shida tunachokianzisha sisi tunakuwa na uwezo nacho, wao wana kopi wanashindwa kutimiza kwa sababu wana uwezo. Makamanda Peoples, Peoples. Mheshimiwa mbunge, wameona wa Tanzania, wameona wanakwela na wanamtowisa, najua una nono la kutosha na wanakuelewa tu, na imani wanakuelewa.